Naitwa Diamond Platnumz amerudi kwa mara nyingine tena na video ya track nambari 7 kutoka kwenye EP yake ya First of All, au kifupi unaweza kuita FOA. Bonge moja la kichupa. Video kama hizi naomba hebu tuzitenge au tuzipe majina yao. Tukiita video kama video za ngoma nyingine pia tunavyoziita video tunakuwa tumezikosea au tumezishusha hadhi au heshima. Si tuite movie tu, maana ni kama movie hivi. Nimependa sana video idea. Amefanya na director nambari 1 right now hapa barani Afrika, anaitwa TG Omori au Boy Director, all the way kutokea huko nchini Nigeria. Mwamba anatisha kweli kweli, nimependa video, ni kama movie hivi. Nitakujuza kwa kina, lakini inabidi tujue kwamba Diamond Platnumz ameachia kichupa cha ngoma yake mpya, ni track nambari 7 kutoka kwenye EP yake ya First of All, na hii ni video yake ya tatu kuachiwa kutoka kwenye EP hiyo. Alianza kuachia Fine, akaja kuachia Mtasubiri ambayo yuko na Zuchu. This time around ameachia Wonder:DIAMOND ambayo yuko yeye mwenyewe. Ni kichupa na robo tatu. Kwanza kabisa inamuonyesha Diamond Platnumz akiwa kwenye ndege, nadhani akitokea hapa 255 nchini Tanzania, akienda kule Nigeria kwa ajili ya kuchukua jiko. Sisi Waswahili tunasema kuchukua jiko. Ameenda kule na private jet, alikuwa ndani ya private jet. Kwa hiyo inaonekana kabisa ni mtu mwenye mtonyo. Akiwa angani, redio mbalimbali kutokea huko Lagos nchini Nigeria zikawa zinatangaza ujio wake. Ndo pale unasikia yule mwanadada anatangaza kutoka redio gani sijui huko Lagos nchini Nigeria, anatangaza ujio wa mfalme wa muziki wa Kiswahili, anakwenda kule kwa ajili ya kukutana na mwanamke wake. Hapo sasa ndo ngoma inaanza na Diamond Platnumz anafika katika ile nyumba ambayo amekwenda kuchukua jiko lake. Anamkuta bi mkubwa anampokea kwa shangwe na nderemo, lakini pia watoto mbalimbali ambao walikuwa pale nje wanampokea kwa shangwe na nderemo. Lakini kuna mzee yuko ndani na wazee wenzake wanamsubiria, na mwanamke ambaye alikuwa au inabidi achukuliwe na Diamond Platnumz au ndilo jiko la Diamond Platnumz, alikuwa anamsubiria Diamond kwa hamu, alikuwa anampigia simu all the time kwamba pokei, yuko juu as you know. So baada ya kufika pale mwanamke naye baada ya kumuona, ndo utaratibu wetu watu kutokea hapa barani Afrika, mwanamke kidogo inatakiwa ukae chumbani kwako huko. Kwa hiyo alikuwa upstairs, alikuwa juu huko anamchungulia tu mwamba. Diamond baada ya kufika pale inaonekana dhahiri kabisa mzee alikuwa hayuko interested naye. Pale ndo akaanza kuwasimulia sasa namna yeye pamoja na mtoto wake huyo, mtoto wa huyo mzee walivyokutana. Ndo ngoma inaanza sasa, na ndo lyrics zenyewe kwamba for Instagram we met, kwamba wamekutana Instagram na wakawa wapenzi. We come the turn lovers. Humu Diamond Platnumz ameswitch kabisa, ameimba ki Nigeria. Yani ngoma 100% it's all about Nigeria. No, sio 100% kumradhi, ni asilimia sio 100%, ni asilimia kama 95 hivi ina flavor za ki Nigeria. Alafu 5% ndo ina flavor za muziki wa Kiswahili. Kwa hiyo nadhani ngoma itapendwa zaidi nchini Nigeria. Niliona siku ya jana kuna mwamba mmoja anaitwa Mufasa aliposti ni kutokea huko nchini Nigeria, nikaona wa Nigeria wengi wako excited kusikia au kutazama video ya ngoma hii inayokwenda kwa jina la Wonder:DIAMOND. Kwa hiyo na imani kabisa hii ngoma itafanya vizuri sana huko nchini Nigeria. Kila ngoma ameitoa kwa malengo yake. Kwa hiyo Diamond anaanza kuwaelewesha wazee namna walivyokutana huyo binti, lakini pia anawaambia namna ambavyo atamkea binti yao na vitu vingine kama hivyo. Ndo anaanza pale for Instagram we met, we come the turn lovers, we come exchange numbers, oh super, kwamba tulikutana Instagram tukawa wapenzi tukabadilishana namba. I don't turn something yo, a very big something for real, for real. So baby come let me protect you. Anamgeukia yule mwanamke wake ambaye alikuwa upstairs kule, anamwambia so baby come let me protect you and I go try not to offend you, for you I turn into commando, I no be type where they come and go. Sitakuwa wale ambao wanakuja na kwenda, yani kama katoto kwenye tenga, nitakutunza takupenda, unipe chungwa nikupe tango, usiku tukiyafanya mambo. Inakuja ile mini chorus, cause you fine and too sweet, let's do this. We took it, girl you fine and too sweet, oh. Let's do this girl, we took it. Alafu inakuja ile chorus sasa, Omalicha it's your body they make me to To Day WONDER. Hey, jamani, Diamond nimemwambia kwamba humu ame switch kabisa na kuwa Nigeria. Yaani ameimba ki Nigeria pure kabisa. Hiki ni Kiingereza cha huko nchini Nigeria ambacho huwa kimejichanganya na Kigbo fulani hivi. Baada ya Diamond kuambia hayo maneno, kumwimbia hayo maneno mpenzi wake huyo mbele ya baba yake, baba yake akawa interested. Ya sasa pale ambapo alimwambia, so baby come let me protect you and I go try not to offend you, for you I turn into commando. Mzee akawa interested naye na akamwachia mtoto wake, akawa willing, akawa huru kabisa kumpatia mtoto wake. Alafu second verse inaanza akiwa kwenye sehemu nyingine kabisa, anaimba yale sijui jua kwa kina nimeingia mazima, usije mtima au kumimina kwa fitina o za watu wazima, oh baby you're my medicine, na maneno mengine kadha wa kadha. So story kwa hivyo Diamond akachukua jiko baada ya kuongea maneno hayo ya ujasiri mbele ya mdingi au mzee kutokea huko nchini Nigeria. Jamani, video imefanyikia Nigeria mwanzo mpaka mwisho. Ukiangalia dressing codes, it's all about Nigeria. Ukiangalia ngoma pia imekaa ki Nigeria Nigeria. Kwa hiyo hii ngoma Diamond Platnumz ameitoa kwa malengo kabisa kwamba anategemea huenda inaweza kufanya vizuri sasa kipande cha huko nchini Nigeria. Nimependa sana dressing codes. Wa Nigeria wengi pia nimeona siku ya jana nilikuwa napitia comments za wa Nigeria, wamependa sana hiyo dressing codes ya Diamond Platnumz ambayo alitoka nayo tangu kwenye ndege akaingia nayo mpaka kwa huyo mzee kuchukua jiko, lakini pia na dressing codes nyingine nyinginezo. Nimekwambia kwamba sina mashaka kabisa na TG Omori, boy director, ni mmoja kati ya madirector bora kabisa hapa barani Afrika. Amefanya kazi kubwa sana humo ndani, video imetulia na najua unatamani sana kusikia maoni ya watu wawili watatu kuhusiana na kichupa cha ngoma hiyo ambayo ni track nambari 7 kutoka kwenye EP ya Diamond Platnumz inayokwenda kwa jina la First of All. Mzigo unaitwa WONDER. Tusome maoni ya watu wawili watatu. Naomba nianze na huyu anaitwa Tony Tiboy, anasema kwamba Lord of Love from Kenya. Anaitwa Mr. Mbilimbili anasema kwamba the king is back with another fire, another motto, Simba the God, anamaanisha greatest of all time. Bear Conscious anasema Diamond Platnumz, wengine watasubiri sana kwako. Anaitwa Elisi Daleba anasema kwamba for my country the Ivory Coast, I recognize that Diamond Platnumz sings very well. Anatokea nchini Cote d'Ivoire. Anasema kwamba Diamond Platnumz anaimba vizuri sana. Keep singing my dear, I wish you a good life. May God bless and protect you and anyone else leading this comment. Okay, sawa. Shukran. Anaitwa Felnani huyu Amondi anasema kwamba Diamond, we want to see you on top of the world. Swahili Nation is already proud of you. Anaitwa Faustin Kennedy anasema kwamba Diamond Platnumz work never fails to amaze me. He is the king of East Africa. He is a king in Africa. Yalijumlisha Afrika nzima. Anasema kwamba ni mfalme wa bara hili la Afrika kwenye upande wa muziki. Shukran sana. Anaitwa nani anasema kwamba kichupa ni kikali sana. Anaitwa Elia Simkoko anasema kwamba Diamond Platnumz is the king of Afropop. Anaitwa Sanani huyo KE anasema kwamba this is one of the best music videos. Diamond Platnumz is real a big thing in the game. Okay, sawa. Anaitwa Milando International anasema kwamba honestly this artist is great. Diamond Platnumz is putting in efforts as if is when he is starting music. God bless you. I need this heart like Diamond Platnumz, which is very hardworking. Anaitwa nani huyu? Ashija Kinoga anasema kwamba never disappoint, the real meaning of lion. Anaitwa Finest Trends anasema kwamba Diamond Platnumz never disappoint. Anaitwa Malinani anasema kwamba Diamond has never disappoint, Mobla from Kenya. So watu wengi sana wameipenda video ya ngoma hiyo inayokwenda kwa jina la WONDER, track nambari 7 kutoka kwenye EP yake ya First of All. Bonge moja la kichupa, dressing codes zimekaa mahala pake, lakini kitu ambacho inabidi ukijue tu ni kwamba Diamond Platnumz ameshutia hii video huko nchini Nigeria na director ni TG Omori. Bye bye, niachie maoni yako kuhusiana na hiyo video. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.